Gari ni gari lilokuwa limebeba waandishi wa habari walikuwa wapo kwenye msafara wa ziara ya mkuu wa mkoa wa Mwanza ambaye alikuwa anaelekea Ukerewe. Sasa kwa mujibu wa mashuhuda waliotuambia hapa, gari hili likitokea Mwanza likielekea upande wa Lamadi, na huku Lamadi kuna gari ya daladala hivi vihais kutokea Lamadi kuelekea kuja huku kwenda Mwanza. Sasa mashuhuda wanaeleza kwamba kukawepo na hali ya kutaka kupisha lile gari la Lamadi, lilikuwa linataka kupisha Tata ambayo iko mbele yake. Sasa gari hili la wanahabari nalo linamimina linatokea Mwanza kuelekea sasa Ukerewe. Kwa hiyo linakuja hivi likakutana na hii Hiace. Basi ndio mambo yakabadilika yakawa hivi. Kwa waandishi wa habari waliokuwepo hapa, nimeelezwa ni waandishi wa habari 7 kutoka vyombo mbalimbali vya habari ambao walikuwa wanaingia katika msafara huu wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza, Bwana Gabriel, pamoja na dereva pia aliyekuwepo. Kwa hiyo ndio ajali ikatokea hivi, na waandishi watano ninaelezwa kwamba walifariki hapa. Lakini katika upande wa Hiace hiyo hapo, hiyo Hiace walifariki abiria 6 katika eneo la tukio. Sasa majeruhi ambao waliokolewa hapa, ambao wengi wao pia wakiwa taabani, wakapelekwa katika kituo cha afya cha Nasa. Kituo cha afya cha Nasa kipo hapa Busega wilayani kwangu kwa ajili ya kuanza kupata matibabu ya awali. Sasa hivi nimeongea na daktari mchaji wa kituo hiki cha afya cha Nasa, Dr. Sali, na amenieleza kwamba tayari watu wengine watatu wamefariki katika wale majeruhi. Kwa hiyo hii inafanya idadi ya watu ambao kwa ujumla wamefariki mpaka sasa kuwa 14. Sasa haya ni kwa sasa hivi. Hatujui hali ya majeruhi wengine wanaoendelea, je, hali zao zitaendelea kuwa taabani kiasi gani, labda kama kutakuwa na kifo kingine kitakachoongezeka. Lakini kwa taarifa za sasa hivi tunavyoongea ni